Ndugu zangu, kwanza karibuni sana. Karibuni, hapa ni Mtumba, japokuwa jina la Mtumba unajua linakuwa ukakasi sana. Kuna watu wameshazoea Mtumba ni jambo ambayo ni nguo chakavu. Sasa wengine wanasema ikiwezekana tu review jina la Mtumba, kwamba kuwa eneo inaitwa Mtumba ni changamoto kubwa, lakini karibuni, hapa ni mji wa serikali panaitwa Mtumba. Tufahamu kwamba maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika utekelezaji wa ndoto za baba wa taifa kuhamia Dodoma, yeye amekuja kutekeleza kivitendo zaidi. Kutendo hivi zaidi, ndio maana unaona kwamba Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba sasa makao makuu sasa nchi yetu yafanyike yawe Dodoma. Na sisi tukumbuke kwamba TAMISEMI ni ofisi pekee ilikuwa tayari imeshahamia Dodoma tokea kipindi cha nyuma. Lakini kwa mantiki la swala la mji wa serikali, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba lazima watu wote, wizara zote zikae eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli za serikali. Na sisi tulipaswa vile vile tuhakikishe kwamba tunajenga jengo letu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais katika kufanikisha hili aliamua kutoa fedha kila wizara shilingi bilioni 1 kwa lengo tujenge ofisi. Sasa bilioni 1 hizi ilikuwa kila mtu anaangalia nini afanye. Bahati nzuri wenzetu TBA walikuja na mchoro wa kuhakikisha jinsi gani tunajenga ofisi zetu kwa wizara zote. Lakini kwa upande wa kwangu mimi nilivyoangalia ule mchoro nilikuwa nimetafakari mambo mengi. Jambo la kwanza ni idadi ya watumishi niliokuwa nao katika ofisi TAMISEMI. Ofisi ya TAMISEMI ina watumishi wengi sana kulinganisha na wizara zingine. Kwa hiyo kwa jengo lile ambalo ramani yake mwanzo ilikuwa inaonekana kwamba hata watumishi wa wazidi 24, nikaona kutumia bilioni 1 kwa watumishi 24 kwa ofisi ya TAMISEMI itakuwa sio sawa sawa. Nikaona lazima jielekeze sasa kuhakikisha kwamba ninajenga jengo linalofanana. Hiyo ilikuwa ni sababu moja. Lakini sababu nyingine niangalia mtazamo wa muda mrefu kwamba mwaka huu ni mwaka 2019 tumepewa fedha. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais amejitahidi ametupa bilioni 1. Lakini mwakani mwaka 2020 tunaenda katika uchaguzi mkuu. Nikaona wazi kwamba uwezekano wa mwakani kupewa fedha zingine kujenga jengo inawezekana likawa dogo. Nikatafakari tena sasa ikifika mwaka 2021, kama serikali hata ikiingia serikali nyingine sasa tunaenda katika awamu nyingine, bado itakuwa ni changamoto sababu kipindi hicho inakuwa ni hangover, tumetoka katika uchaguzi mkuu. Nikaona hapa sasa kupewa fedha zingine kwa ajili ya ujenzi tutaanza kupewa mwaka 2023 au 2022. Ndio maana nikaamua sasa kuwaelekeza wenzangu, nikasema lazima tujenge jengo la ghorofa. Na hili nimelijenga kwa sababu nimeangalia kwanza mahitaji. Jengo letu hili linachukua watumishi wasiopungua 88, lakini lina kumbi za mikutano, kuna ukumbi mdogo na ukumbi mwingine mkubwa kuchukua wastani wa watu 80. Hii ni fahari moja kubwa ambayo tulikuwa nayo ambayo ni tofauti na majengo mengine. Kwa hiyo tukaamua kuweka kazi, lakini jambo lingine nikasema kwa nini ofisi yangu nimesimamia ujenzi wa vituo vya afya 552 sasa hivi tumekamilisha. Lakini tumejenga hospitali za wilaya sasa hivi tunamaliza hospitali 67. Vituo vile vya afya tumepeleka bajeti ya shilingi milioni 500 kila kituo. Kwa nini nimejenga majengo 7 kwa milioni 500? Kwa nini nishindwe kufanya uthubutu wa kujenga jengo kama hili kubwa kwa shilingi 1 bilioni? Ndio hiyo spirit inasababisha kuja kujenga jengo hili. Kwa hiyo nishukuru sana, nikaitisha kikao cha watumishi wote pale, viongozi wakuu kufanya maamuzi haya. Na mimi watu wafahamu, mimi maisha yangu naitwa risk lover. Na sio kwa sababu hapa tutamisi, maisha yangu yote ndio style yangu ya nani. Huwa napenda kokote na ninapofanya kazi niache alama. Na nia yangu ni nini? Kujenga jengo hili sio kwamba kila siku nitafanya kazi TAMISEMI, lakini hata yote atakuja hapa ajue hapa kuna kiongozi alipita, lazima tuache alama. Hiyo ndio utamaduni wa maisha yangu. Ndio asili ya kujenga jengo hili. Sasa jengo hili tumelikamilisha, ni jengo zuri na tumepewa shilingi bilioni 1, lakini kutokana na gharama za ujenzi kuna variation kidogo ziliongezeka kwa sababu chini jengo letu limeenda chini sasa kulingana na majengo mengine. Kwa hiyo unaona kwamba pale ilibidi sasa tukajibana katika OC pale tumefika karibuni bilioni 1 na milioni 400. Kwa jengo hili likawa limekamilika hadi hivi sasa. Kwangu mimi ni fahari na wanatamisemi wote. Na hata hivyo wakuu wa mikoa walipofika hapo wenyewe wamesema ni dhahiri wazi kwamba wao wanajenga, wamepewa shilingi bilioni 3, majengo hayajaisha. Hii ni sehemu moja kubwa ya kujifunza. Na hili ni agizo langu kutoka kwa mikoa na halmashauri zetu, kwa sababu halmashauri zingine huko tumewapa shilingi bilioni 3, bilioni 4, bado unaenda watumishi wanahangaika, hawana ofisi ya kukaa. Sasa hapa nikaona lazima nianze mfano kwangu mimi mwenyewe. Na hapa ukija kuangalia, hata ukitembelea maeneo mengine, ukifika hapa jengo letu halina haja ya kuelekeza. Au ukisema tu ukifika mji wa serikali jengo la ghorofa, mtu unafika hapa. Hii ni fahari yetu sisi sote. Lakini hii ni sehemu moja wapo. Kiwanja changu kina ekari 11. Jambo lingine nilifanya ni kwamba nina taasisi inaitwa TARURA. TARURA sasa hivi tunapanga jengo pale PSSF pale mjini. Kwa mwaka inalipiwa zaidi ya shilingi milioni 500. Nikasema haiwezekani kulipa pango la milioni 500. Na wao nikawaelekeza katika ekari 11 nikakata ekari 4 kuwapa TARURA. Nikasema taasisi iko chini yangu, sasa hatutolipa tena kodi, wajenge jengo lingine. Kwa hiyo Huu ni mwanzo tu jengo hili. Ndani ya miezi miwili ijayo tutakuta gorofa lingine la TAMISEMI vile chini ya TARURA litakuwa limekamilika katika mji wa serikali. Lengo ni nini? Value for money. Value for money. Thamani ya pesa kama Watanzania, kama viongozi lazima tuilinde. Hapa leo ni fahari, hata watumishi wangu wanafanya kazi katika mazingira mazuri, ofisi nzuri, hata mtu akifika hapa ana relax, hakuna stress. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa sana, lakini washukuru wa Tanzania kwa sababu nakumbuka wakati tunafanya maamuzi ya ujenzi huu, kumbukeni hata siku ya uzinduzi wa mji wa serikali Mheshimiwa Rais alituelekeza tujenge tuhamia hapa katika mapagara yetu haya. Lakini ilikuwa ni spirit. Nakumbuka tarehe 25 mwezi wa 12, karibu tarehe 25 mwezi wa 12, niwaambia watumishi wangu kwamba tunaenda kujenga gorofa, lakini tutafunga maturubai hata kama tukiwa tumetakiwa kuhamia. Ndio maana siku Mheshimiwa Rais alipozungumza, I was so happy. Na siku ile tukaanza kujenga, baada ya asubuhi yake tukahamia katika mabati. Na niko kazi zangu zote zilikuwa zinafanyikia mule. Ni kwa sababu nilikuwa najua safari yetu tunaenda wapi. Leo hii ni faraja kubwa kwa wana TAMISEMI, tumepata jengo zuri, jengo la fahari, na kila sababu ya kujisifu kwamba ni kiongozi niliyofanya maamuzi ya kujenga jengo zuri hili ambao watumishi wangu sasa wana faraja. Na hata kesho na kesho kutwa nikiondoka, yani ninafarijika kwamba mtu atakuja hapa anasema kuna kiongozi alitafakari, alifanya maamuzi. Na hayo ndiyo spirit ya maisha yangu kote ninakopita.